Atafuatiwa na Mheshimiwa George Mwenisongole. Mheshimiwa Mwanaisha Ulenge ajiandae. Mheshimiwa George Mwenisongole. Mheshimiwa Aisha Ulenge. Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka. Mheshimiwa Jesca Msambatavangu
Hizi sisi kwetu imekuwa ni kawaida. Mheshimiwa Spika, unaweza ukaona uzito wa kazi yetu kwa kweli kama wajumbe wa RAC na namna ambavyo tunaathirika sana kwenye akili tunapokuwa tukichambua ripoti hizi za CAG, hasa kwenye swala la serikali zetu za mitaa. Ndugu zangu, mimi niwashukuru waheshimiwa wabunge kwa namna ambavyo mmeongelea kwa uchungu na sisi mmetuunga mkono kwenye uchungu wetu, na hayo ndiyo ambayo yapo ndani ya nchi yetu. Na kwa kusema hivyo hatuna maana kwamba pamoja na haya ambayo yapo haina maana kwamba hakuna mazuri yaliyo. Spika, CAG ni chombo ambacho sisi wenyewe tumeridhia, tumeweka utaratibu ili kuiendesha nchi yetu, lakini inaonyesha kwamba baadhi ya wenzetu wanaona anakuwa kama adui, na hili tunalipata kutokana na namna ambavyo CAG akitoa maoni yake yanashughulikiwa. Zipo halmashauri nyingi vitu na rasilimali za nchi katika taifa letu. Sasa mimi nashindwa kuelewa kama sisi wenyewe tumepitisha na tumekubali kwamba hoja za CAG zile ndio indicator ya kwanza kwamba haziko tayari kuhakikisha kwamba zinasimamia rasilimali za nchi hii zinatumika kama zilivyopangwa, na hiyo iwe ni indicator ya kuanza kuwafuatilia. Lakini kingine, Mheshimiwa Spika, nilichokiona mfumo wetu wa uendeshaji hapa, kila mtu analalamika. Mheshimiwa Rais amekabidhiwa hii ripoti, analalamika. Wabunge tumekuja tunalalamika, na serikali nayo ikija italalamika, watendaji nao wanalalamika. Sasa ni nani?
Jesca Msambatavangu, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Jenista Mhagama.
Nakushukuru. Mheshimiwa Spika, nampongeza Mheshimiwa Jesca kwa mchango wake, lakini naomba tu niweke sawa mchango wake pale anaposema kwamba rais analalamika. Hapana, rais hajalalamika. Kwa mujibu wa katiba na ibara ya 34 ama 36, Mheshimiwa Rais amepewa majukumu yeye ya kukasimu madaraka yake kwa watendaji mbalimbali kwenye taasisi, na alichokuwa anakifanya Mheshimiwa Rais ni kujaribu kuwakumbusha watendaji wote wajibu wao wa kusimamia na kuhakikisha kila jambo linakwenda sawasawa. Kwa hiyo ukimtafsiri rais kwa kuendelea kuwasimamia watendaji wake na kuwaelekeza kazi zinazotakiwa kufanywa, kule sio kulalamika. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu kumpa taarifa, rais hajawahi kulalamika, anaendelea kutoa maelekezo.
Mheshimiwa Spika,
Ngoja Mheshimiwa Msambatavangu, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, sijui niipokee au nisiipokee, nitabaki neutral, lakini nataka kusema hivi, wakati Mheshimiwa Rais anakabidhiwa taarifa hii, sisi wote ni Watanzania na tulikuwa tuna masikio, tulimsikia akilalamika kutokana na ubadhirifu uliofanywa. Kuendelea kujipamba hapa na kujitekenya wenyewe kwamba hakulalamika haisaidii, na kulalamika sio dhambi, ni kutoridhika na hali inavyokwenda. Sasa sisi wabunge hapa tunalalamika, rais analalamika, nyinyi mawaziri ndio mnatetea. Kwa hiyo nyinyi mnakubaliana na uovu? Na Watanzania wamelalamika. Sisi tunalalamika kwa sababu hatukubaliani na hii hali.
Kwamba hichi kinachoendelea sio sawa. Kwa hiyo hakuna aliyepongeza, rais hakupongeza kwamba hii taarifa iko sawa sawa. Sasa sisi tunachowaomba wao waende wakasimamie. Na mimi naomba tusichekeane. Unajua kila mtu Mungu kamuumba kwa ajili ya uwezo wake. Kuna mahali, kwa mfano naweza nikatolea mfano mdogo hapa. Kuna mahali tunahitaji daktari mpole wa kumfariji mgonjwa. Kuna mahali tunahitaji nesi mkali wa kumpiga mama ili ajifungue. Huwezi kuwalaumu manesi wote kwamba wote wanafanya kitu, hapana. Kwa sababu watoto hawatazaliwa kama manesi wote wakianza kuact kama wapole fulani hivi kama wachungaji. Lazima tufike mahali tusimamiane. Mheshimiwa CAG anaongea hapa mass dropouts ya watoto. Amesema watoto wa shule za msingi karibu leo ukipita wanavuta shisha. Watoto leo ukipita kuna snacks zinawekwa bangi, watoto wanakula. Serikali ipo, mnaona waziri mkuu alisimama hapa akazuia package za viroba ili watoto wetu wapone. Leo mmerudisha tena vinywaji vile vile vyenye package ndogo, watoto wetu wanalewa mitaani wanakufa tu. Lakini CAG haya yote ameyasema, tunakaa hapa tunachekeana. Mimi nataka niwaambie hivi, taifa hili lina Mungu na nafasi uliopewa umepewa, Mungu ameamua uwepo. Ikishindikana sisi humu tunasema halafu hatua hazichukuliwi, sisi tunaingia kwenye maombi, Mungu atusaidie namna ya kuwa overall. Hatuwezi kuacha watoto wetu wanaangamia. CAG anasema hapa leo kuna sababu CAG ametoa za mass dropouts. Ngoma, watu wanakwenda Ngoma. Mkurugenzi wa Bagamoyo tunamuuliza kwa nini watoto wengi hawaendi shule namna hii, anasema Ngoma. Hivi kweli watu tumekaa ni viongozi watoto wetu? Wewe ni ukuulize, kina mama tuko humu ndani, wabunge wanawake tuko humu ndani. Wewe unaweza ukaolewa na miaka 13 ukashika mimba kwa ile labor pain ukaenda kujifungua. Leo CAG anasema watoto wanapata mimba miaka 13, 11, watoto darasa 7 hawamalizi. Tuna wizara ya elimu, tuna maendeleo ya jamii, tuna watoto sijui tuna nini. Watoto wanapotea, hatuoni. Hatuoni. Watoto sekondari, mass dropout sekondari. Sisi zaidi ya 50% na watoto wanatoka na division 0, wanatoka na division 4 kwenye public schools. Tuwashukuru manispaa ya Moshi. Moshi mkurugenzi akasema Moshi watoto wengi wametoka kwenye public school wamehamia kwenye private school. Sasa ndio tuulizane humu ndani. Wengine wanatoka kwenye shule za serikali kwenda kwenye shule za watu binafsi, ni dropout hiyo. Lakini wengine wamekwenda Ngoma, ni dropout hiyo. Lakini wengine wanakwenda masoko ya usiku Buhie, eti kuna Kasulu, kuna watoto wanakwenda usiku, kuna masoko ya usiku, watoto wanakwenda usiku, mnauza nyama kule, mnauza vitu, mnauza na watoto huko huko, watoto wanashindwa kusoma. Tumekaa hapa kama viongozi tunafanya nini?
Sekunde 30, Mheshimiwa, malizia mchango wako.
Kitu kingine Mheshimiwa Spika, wafanyakazi, watumishi bado wanadai bilioni 100 na kweli leo kuna halmashauri moja ya Pwani watumishi 7 wameamua wachange hela wapeleke kwenye mfuko wa NSSF kwa sababu serikali haikuwachangia ili walipwe mafao yao wazee wa nchi hii. Kigoma, mbunge wa Kigoma alisema hapa kule mnafanya ni sehemu ya adhabu. Ni kweli. Kigoma Nkasi watumishi hawanadai mishahara, hawajalipwa hakiki. Kuna mkurugenzi, kuna mtu anaitwa Urasa kutoka Kigoma anadai ni nini sijui afisa uchaguzi anadai milioni 63, mwingine anadai milioni 71, kuna Godigodi anadai milioni 53. Hawa ndio mnategemea wakasimamie miradi ya bilioni 2, bilioni 6, wakati wanawadai fedha zao arrears za mshahara bilioni zaidi ya 19. Wataweza wapi?
Asante sana Mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa Nicodemus Maganga. Mheshimiwa Eid Kasim Eid ajiandae.
Asante, asante, nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi asubuhi ya leo tena ili niweze kuchangia.
Hii ripoti ya CAG pamoja na kamati zilivyowasilisha juzi hapa. Kupongeza kuchaguliwa.